Okay, kuna taarifa ambayo leo mbunge wa Mchongo, ripota makini kutoka kwenye mita 5895 Mount Kilimanjaro, enjoy in normal life. Nataka nikuletee ni kuhusiana na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akiwa Dodoma leo ametoa taarifa ya maagizo ya baraza la mawaziri kuhusu ajali ya ndege ya Precision iliyoua watu 19 Bukoba. Msigwa amesema Novemba 6 mwaka huu nchi yetu ilipata ajali ya ndege ya Precision Bukoba. Leo Novemba 14 kikao cha baraza la mawaziri kimekutana hapa Dodoma na kupokea taarifa ya awali ya ajali hii na hatua zilizochukuliwa baada ya ajali, na baraza limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi kufanya uchunguzi wa ajali na kupata changamoto au chanzo cha ajali na mapendekezo ya hatua za kuchukua. Ebana, hiyo ilikuwa ni nukuu ya Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Aliendelea kusema kwamba ajali hizi zinatokea, kuna hatua tatu zinazochukuliwa. Ya kwanza ni timu ya uchunguzi wa ajali ambayo inafanya uchunguzi wake na inatoa taarifa ya awali ndani ya siku 14, kisha inafuatiwa na ripoti ya awali inayotolewa ndani ya siku 30, na tunamaliza na ripoti kamili ambayo inatolewa ndani ya miezi 12 baada ya ajali kutokea. Hatua hizi zimeshaanza. Serikali inawaomba wananchi wote kuendelea kuwa watulivu wakati wa uchunguzi unaoendelea. Matokeo yakitolewa watajulishwa. Habari hiyo kuhusiana na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akiwa Dodoma leo ametoa taarifa ya maagizo ya baraza la mawaziri kuhusu ajali ya ndege ya Precision iliyoua watu 19 huko Bukoba. Habari hii mbunge wa Mchongo nimekuletea. Endelea kusubscribe Kaniki Online TV.